Ya kwa majina mi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Ya Wakenya nimeona Waluya wameiva. Waluya wameiva kuiva, wanataka kutoka kwa ODM. Wakenya Waluya wanatoka kwa ODM na washajipanga wanatoka. Na Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Waluya wakitoka kwa ODM, ODM imeisha. Kwa sababu ya nini? Waluya na Wajaluo ndio wameweka ODM imekuwa strong. Waluya na Wajaluo. Waluya wakiondoka kwa ODM waingie kwa hizo pati zao zenye wako nazo huko Luyani, my friend, ODM imeisha completely. Kwa sababu huwezi niambia ODM wakuwe tuna MPs kutoka Luo Nyanza, hiyo ODM haitakuwa na nguvu parliament, haitakuwa na nguvu hata kidogo parliament, National Assembly haitakuwa na nguvu kwa speaker Senate. Kwa nini haitakuwa na nguvu kwa Senate Assembly? Sasa my friend, watu wa ODM, ODM officials, mi nawaambia kitu kimoja, sitaki niwadanganye. Na nyinyi umejua nyinyi mko na madharau sana mkiongeleshwa. Yani pesa, yani kama yani pesa imewaweka, umekuwa walevi wa pesa yani. Yani huwezi sikiza mtu. ODM officials, mnaona tu yani nyinyi ndio mko. Wacha niwaambie ukweli. Wakati Waluya watatoka kwa ODM waende kwa pati zao, my friend, hakuna kitu hata moja, hakuna maneno hata moja ODM atajaribu kuongea kwa parliament, hakuna. Na Wakisii pia wanatoka kwa ODM. Hao MPs hizo constituencies ODM inapatanga huko Kisii, hata kama ni 6, hata kama ni 5, raundi ni 0. Hiyo ni ukweli wa mambo. Raundi ni 0. Sasa ODM officials, nyinyi ndio mmesababisha hii maneno imekuwa hivyo. Ni nyinyi ndio mmesababisha, kwa sababu nyinyi ODM officials mnasema ODM ni ya baba. Nyinyi pesa ndio zenu. ODM ni ya baba, pesa ndio zenu. Sasa nyinyi ndio mmesababisha ODM ianguke. ODM officials, mimi siwaogopi kuambia, mimi nawaambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, une mumi ODM gore piny, une mumi ODM gore piny. ODM officials, mimi nimewaambia ukweli wa mambo. Ni hivyo. Sasa ODM hata wafanye grassroots election, wafanye nini, wafanye nini, wafanye nini, ODM inaanguka. Na hiyo kitu nilishaona na niliwaambia na bado naendelea kuambia ODM inaanguka. Thank you very much.